Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Nafikiri na wewe ambaye unatazama hii video ni miongoni mwa watu ambao waliona hili tangazo la kuomba nafasi za kuandikishwa jeshini, yani kupata nafasi za kuajiriwa jeshini, ambalo lilitolewa tarehe 14 mwezi wa 4 2026 na Jeshi la Wananchi, na walitoa sifa mbalimbali ambazo zilimtaka muombaji awe nazo, lakini pia walitoa tarehe za utaratibu wa kutuma maombi ambapo waliainisha kwamba maombi yatatumwa kuanzia tarehe 15 mwezi wa 4 2026 mpaka tarehe 28, maanake ni ndani ya huu mwezi mmoja, lakini wakiwa wameainisha baadhi ya vitu hapa ambavyo kwenye hayo maombi yako lazima uambatanishe navyo. Sasa hicho kichwa ulichokutana nacho hapo kwamba usitume maombi ni inamaanisha kwamba kama wewe ni miongoni mwa watu ambao mmetazama hii video, utaona kama unayo sifa ya kutuma hayo maombi au usitume. Kama hauna hivi vigezo, moja ya kigezo kikubwa ambacho kitafanya maombi yako yatupiliwe mbali ni kigezo cha kupita JKT, na ni miongoni mwa sifa ambazo wameziainisha ni kwamba hapa katika sifa za muombaji moja ya sifa ni hii namba G ambayo inaonyesha kwamba muombaji lazima awe amepita. Nasema awe amehitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mkataba wa kujitolea miaka 2 au kwa mujibu wa sheria na kutunukiwa cheti. Kwa kama wewe utakuwa hauna hichi kitu, umemaliza form 4 haujawahi kwenda JKT, umemaliza form 6 hujawahi kwenda hata kwa mujibu wa sheria ile, au umeenda mpaka chuo kikuu lakini haukuwahi kupita JKT, wewe wala usijihangaishe kufanya kitu chochote kwa sababu maombi yako hayatokubaliwa. Moja ya sifa ya kujiunga na Jeshi la Wananchi ni lazima uwe umepita JKT, sawa, na una cheti. Maana yake katika viambatanisho vyako ulivyonavyo ni lazima uambatanishe kivuli cha cheti chako cha kuhitimu mafunzo ya JKT. Kwa hiyo moja ya masuala ambayo watu wengi wamekuwa wakiniuliza ni kwamba mimi sijapita JKT niandike. Majibu kwa ujumla ni kwamba kama haujapita JKT kwa namna yoyote ile, maana yake wewe hauna sifa. Haya maombi hayakuhusu. Subiri maombi ya majeshi mengine ambayo hayana ya kigezo cha JKT. Lakini kwa maombi ya kuomba kuunganishwa au kujiunga na Jeshi la Wananchi, hicho kigezo tayari kimekutema. Kwa hiyo usijisumbue kutuma maombi kwa sababu huna. Lakini kama umewahi kupita JKT na una cheti tayari, basi unaweza kuapply na ukazingatia. Cha kuzingatia kikubwa zaidi ni kwamba maombi mwisho ni tarehe 28. Utaratibu wa kutuma maombi, moja ya swali jingine ambalo watu wengi wamekuwa wanauliza, natumaje maombi? Utaratibu umeainishwa hapa. Utaratibu wa kutuma maombi unasema hivi. Namba 4 hapa ndo kuna utaratibu unasema kwamba maombi yote yaandikwe kwa mkono. Kwa hiyo barua yako hakikisha unaiandika kwa mkono wako. Yawasilishwe yalipo makao makuu ya jeshi Msalato Dodoma kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 15 Aprili hadi tarehe 28. Kwa hiyo kwa sababu utatumia sanduku la posta, kama utatumia sanduku la posta, maana yake hakikisha unatumia ile sanduku la posta ambalo lina yani weka ile tunasema ile inaitwa stamp ya gharama ambayo itafanya barua yako iende within a time. Usije ukaweka ile stamp sijui ya 500. Yani hakikisha pale unapoenda kutuma kwamba haya maombi nataka yafike ndani ya hizi siku, pale posta wakusaidie kukuwekea ile stamp itakayofanya yale maombi yaende haraka. Usije ukaweka maombi yako yanakuja kufika mwezi ujao wakati maombi huko yameshakoma. Kwa hiyo hakikisha unapotuma kupitia posta, sanduku la posta, hakikisha maombi yako haya yanaenda yakiwa na stamp ya bei ya gharama ili maombi yako yawahi kufika haraka. Au kama unaweza yapeleke wewe mwenyewe, kwa sababu maombi yanapotumwa yanatumwa kwenye makao makuu ya jeshi Msalato Dodoma. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona kama uko Dodoma, unaweza ukapeleka labda kwa mkono, lakini ikiwa na stamp zinazoonesha hapo, yani sanduku la posta linaloonyesha hapo, kwa sababu lazima kuna ofisi mbalimbali zinazoshughulika nayo maombi, kwa hiyo lazima ufanye hivyo. Lakini cha muhimu ni kwamba hakikisha unapotuma maombi yako yatume yakiwa na hivyo viambatanisho. Usije ukafanya mistake ukaacha moja ya maelekezo yaliyoko hapa. Utaratibu lazima uwe na nakala ya kitambulisho cha taifa cha NIDA au namba ya NIDA. Kwa hiyo make sure hicho kitu kipo. Usipoweka itakula kwako. Lakini nakala ya cheti cha kuzaliwa au vyeti vya shule, Na vya kuzaliwa, vyeti vya shule lazima na chuo lazima uviweke, sawa. Lakini lazima hii C nakala ya cheti cha JKT kwa waombaji waliomaliza mkataba. Aidha, vijana waliopo kwenye makambi unaona makambi ya JKT hawahusiki na tangazo hili. Kwa hiyo lazima uwe na cheti. That is niliaim kukuambia kwamba usije ukajisumbua kuandika kufanya nini kaeka nyingi na hauna cheti cha JKT. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.